Mwenye analeta amani hapa kwetu Uvira ni mzalendo. Tunawaombea Mungu awasaidie kwa gisi uko wanapambana na kutukingia kifua mbele kuhusu kukwetu Uvira, tuko tunalala na amani.
Na tangu fuyo iliweza anzia, kama mama kiongozi unayoongoza watu wanaoponda majiwe, ni mchango gani umeshapatia wazalendo?
Mimi nawapatia mchango kidogo kidogo, selo ile tunapata kidogo, wakipita hapa tunawapatia kama ni sengsa selo gisi tuko tunatumika na ile angalau kidogo tunapata kufatana na gisi tuko tunatumika hii kazi yetu ya kuponda majiwe na kusomba michanga.
Ninaongeza tena kukusalimia ewe mpenzi mtazamaji wa Muteba TV, ambapo leo tuko na furaha ya mazungumzo mazuri kuhusu kazi gisi inavyoendeka hapa kwetu jijini Uvira ndani ya nchi ya DRC, wanazoea kuita tena Kongo. Zile salamu zetu za dhati zipate kukufikia mahali ambapo upo, ambapo siku ya leo tumetembelea wafanyakazi wa kazi za mikono kujihusisha kwa nguvu zao kutokana na gisi wapo, na leo nimetembelea wamama hata pia na wababa. Hamjambo tena zaidi.
Hatujambo,
Leo tuko na furaha ya kuja kuwaona mkazi ambazo mnazozifanya, sijue mnajisikia namna gani
tunajisikia amani kidogo, lakini tunapenda tupate kaamani. Watu wa Bukavu waanze ingia Uvira, njo tutaona kama tunakuwa na kaamani, lakini kwa kidogo tungali tunashukuru Mungu gisi tunakuwa na kaamani kadogo
na ni nini inahakikisha kama amani iko kidogo fulani. Utaweza tuelewesha kitu gani inasababisha amani iwe kidogo fulani,
yenye tatuma amani nakuwa kidogo juu biashara tunaanza tereka biashara, wanauza kidogo kidogo, njo pale tunaona kama amani iko na kie narejea kidogo.
na ni kazi gani ya mikono ambayo unajihusisha nayo?
Mie najuzisha na kazi ya mikono kuponda majiwe na kuuzisha gravier na mchanga.
Amani ipo, mama anajihusisha na kazi ya kuponda mchanga na kuleta gravier. Kwa hiyo tunakuya jikuta hawa wamama ni wamama wafanyakazi wanaojitegemea. Wanaomba watu wa Bukavu wakifika hapa nao pia wakipanda Bukavu amani itakuwepo. Ni kitu gani kinaweza kuwa kimesababisha amani ipunguke?
Ni kitu gani? Ni wa M23 wanazingira mji wetu wa Kongo.
Na ni wanani wanasababisha M23 isifiki Uvira?
Ni wazalendo njo wanasaidia sana.
Utaambia nini wazalendo?
Na waambia wazalendo Mungu awabariki.
Mama anatoa salamu.
Jambo, habari gani?
Utaweza ambia nini wafanzi aiza watu wa Muteba TV wanaokufuatilia kwa siku ya leo?
Naweza waambia tunamshukuru Mungu kwa hizi saa tunakuwa emo, tunaanza tumika makazi kidogo kidogo, tunaanza lema mzuri, tunaanza churuza. Tunamshukuru Mungu kwa kufatana venye vilikuwa vinapitikana, lakini Mungu anaendelea kutusaidia, binaanza kwenda viko vinarudia nyuma kidogo kidogo.
Kati ya mzalendo na M23 nani analeta amani Uvira?
Mwenye analeta amani hapa kwetu Uvira ni mzalendo. Tunawaombea Mungu awasaidie kwa gisi uko wanapambana na kutukingia kifua mbele kuhusu kukwetu Uvira, tuko tunalala na amani.
Na tangu fuyo iliweza anzia, kama mama kiongozi unayoongoza watu wanaoponda majiwe, ni mchango gani umeshapatia wazalendo?
Mimi nawapatia mchango kidogo kidogo, selo ile tunapata kidogo, wakipita hapa tunawapatia kama ni sengsa selo gisi tuko tunatumika na ile angalau kidogo tunapata kufatana na gisi tuko tunatumika hii kazi yetu ya kuponda majiwe na kusomba michanga.
Mtu kuitwa mzalendo aiangalii mama au baba au kijana au mtoto, ni kila mtu wote mwenye kuna uchungu ya nchi yake ya Kongo. Kwa hiyo mama mzazi, kwa nini na wao kujiunga na wazalendo?
Na mie najiunga na wazalendo, niko nawasaidia kumaombi, nikienda kumaombi naomba Mungu, nikipiga magoti munyumba nawaombea Mungu, Mungu azidi kuwasaidia, azidi kuwalinda usiku na mchana na kazi ambayo iko napambana juu ya nchi yetu ya Kongo.
Na ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaingia Uvira kwa kusaidia na mpaka leo amkipati? Kwa maana nimesikia vitenge vimepanda bei.
Hapa kwetu kufatana Bukavu kulikuwa kunatoka vile bisamaki bichumvi havikui tena. Bukavu mabiro zilikuwa zinafunguliwa, hakuna zifunguliwi, maargence zilikuwa zinatoka Bukavu zinafika huku kwetu havifiki. Huku kwetu kulikuwa kunatoka ndagaa zinaenda Bukavu haziende, vitu vya vile.
Mungu abariki wazalendo mahali ambapo wapo. Kwa hiyo kipindi chetu kingali kinaendelea, ninakusihi ewe mpenzi mtazamaji unayoifuata Muteba TV, usisahau zile kazi zetu za subscribe, share, like na comment. Utaweza ambia nini watu ambao wanaotufuata?
Nawaambia watu wanayotufata, Mungu atusaidie na Mungu atubariki. Kufatana na hivi vyote vilipitikana pitikana, Mungu alizidi kutuzishia neema na kutuzingira na kamba za mbingu, na mpaka kwa saa hizi tuko tunasinzia.
Amani ya Kongo inatangaziwa na wakongomani wote kusema kama Uvira ni mji ambao umeanza letwa amani kupitia vijana wao watoto wanaojiita eti ni wazalendo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tungali na kipindi chetu, huyu ni mama yetu, hata tuendelee katika ratiba zetu za kazi. Tayari hapa tumefika kumtizama mzee wangu akiwa anajishughulisha kwa kazi. Mzee, ninatoa salamu.
Salamu baba.
Naona kazi yako ni ya kutengeneza majiwe.
Ndio.
Ulianza hii kazi lini?
Hii kazi inakuwa na miaka 7 hivi.
Miaka 7. Una mke na watoto na inakulipia nyumba hata pia na chakula.
Ndio. Nalipa kwa kuforce tu hivyo hivyo kwa kukazana sana. Me pesa iko kidogo.
Siku zinaisha, mji haukukuwepo sawa. Sijue kama uliishi namna gani na watoto mumiezi tangu tarehe 9 mwezi wa pili, palitokea fuyo na mpaka hivi Kongo ilikuwa iko sawa. Na kwa sasa leo sijue ulikuwa naishi namna gani kwa hicho kipindi chote cha kazi yako ya mikono.
Toke hapa kukua kazi tena. Ile kidogo ilikuwa mnyumba tulikuwa natumikisha hiyo. Mungu akasaidia, wazalendo wakatusaidia hivyo, wakatutia hii amani kidogo. Tukaanza pata tena ile kidogo kidogo, gari zinakuya natuzia. Me gari somewhere zinakatala, somewhere zinakuya. Tunaendelea kuishi hivyo hivyo.
Manake Mungu alitumia wazalendo kuwa kama vile msaada wa kazi yako.
Ndio.
Utaweza ambia nini wazalendo?
Pole sana bakazani na kazi yao.
Oh, kwa nini tulipokuwa tunatizama kambi nyingi za wazalendo walikuwepo na wazee kama wewe wakisapoti nchi kwa kupigania amani ya wanawe? Sijue wewe je, kwa nini kujiunga na wazalendo?
Yaani mimi nilitumikia leta nishachoka. Nisema kwanza nibangalie, niwapatie tu courage, baingie, tutakuwa nabasaidia akili hivyo hivyo kidogo kidogo.
Ni kitu gani cha nguvu cha maana nitaweza muambia mkuu aiza kiongozi ya wazalendo?
Akuwe mpambanaji tu, akazane na watoto wake, ampatie mashauri ya mingi sana. Asichoke na mashauri ya watoto. Hakuna kingine nitamwambia. Akazane, Mungu amzidi kumsaidia.
Na kupitia kazi yako ni mambo gani magumu ambao unakutanana nayo, hali gani ngumu unakutanana nayo katika kazi yako?
Hali ni ngumu tu. Kazi ni ya nguvu, ni majiwe. Donc mshahara kwanza iko kidogo. Gari azingie kwa nguvu kabisa. Hali haina sawa.
Je, ukiuzisha gari nzima kuna sehemu kidogo unaweka ndani ya serikali au je?
Ndio tunaweka, tunatosha resi, tunalipa vitanse. Na hivyo hivyo mwa hii vita tena tuko tunalipa hivyo hivyo vitanse, wanatuzidi kutulipisha tena vitanse.
Kusiku ngapi kwa siku unakula mara ngapi ukiwa unatumika hii kazi yako?
Nakula mara pili.
Na pesa zinapatikana namna gani?
Pesa inapatikana kidogo kidogo tena hivyo hivyo.
Na kama gari hakuna?
Una supporte.
Vita ikikuwa kwenye nchi unaishi namna gani? Unafanya kitu namna gani?
Asikuhangaika tu hivyo basi utaishi je? Hautapata amani, utakuwa mnyumba, hautoki. Fasi ya kwenda kutafuta kazi, hautapata kazi. Kwenye utatafuta kazi mwenye napo aishakimbia, utafuta kazi. Ni kujiangalia angalia tu hivyo, kujungaunga tu.
Matajiri, viongozi tofauti ndani ya mji wa Uvira siku zilizopita wengi wamekimbia, na wale ndio wajenzi walikuwa wanajenga manyumba za kifahari. Je, kwa sasa namna gani unaishi mzee?
Kuishi kwa shida baba. Wenye mapesa zao hawana hako. Donc hapa depuis usubuhi kwanza tumeikala hivi tunapata gari moja.
Na hiyo gari moja tumeipakiza tunapata 2000 na tuko watu 10. Hiyo 2000 pacha niuze viazi, wapiga hata hivyo nikule. Kwa juu kesho tena niangalie kama watakuya tena nipakize.
Muteba TV ninakukumbusha kama ni amani imeanza rudia ndani ya mji wa Uvira hapa ndani ya nchi ya DRC wanazoea kuita Kongo. Ni amani ambayo imeletwa na vijana wazalendo, wazee wakifanya kazi, wamama wakifanya kazi na watoto wakiongeza tena kwenda shuleni na soko zikizidi kutumika zaidi. Tunakushukuru mpenzi mtazamaji kwa kutufuatilia zaidi. Ni mimi nikikurepotia nikiwa hapa DRC Congo. Ninakushukuru kwa kazi zote unazozifanya. Acha nirudie kwa mtu wangu wa maana ambaye anaweza kukushukuru na wewe kwa kumfuatilia. Utaambia nini watu ambao wanaokufuatilia siku ya leo?
Nashukuru sana kwa kunisikia hivyo. Basi Mungu azidi kuwabariki. Mungu atulinde. Amani iendelee kuwa tu. Hakuna kingine baba.
Acha nikukumbushe usisahau subscribe, share, like na comments. Na Mungu akubariki. Tena tumeendelea zaidi msoko kutizama wachuruzaji ambao wanachuruza viato, manguo na mambo kadhaa. Kwa hiyo jiunge pamoja nami nikiwa na huyu mama. Mama jambo.
Jambo,
Ninakusalimu tena zaidi.
zinafika kabisa.
Sisi tulipendelea kujua hali ya uchuruzi na kazi unazozifanya. Sijui unatumika namna gani?
Sisi tunachuuza hapa, si tuko wachuuzi wa viato, tunachuuza ku viato, tunaenda Bujumbura tunarangua, kutoka kurangua tunaleta hapa, tunachuuzia hapa hapa mwa soko ya Kavimvira. Tuko na matatizo tu juu Barundi ba kutoka huko Burundi banaleta nabo biashara bei sasa wanakuja kusolde bei chini tofauti na sie. Sie tunalipa mataxe, tunalipa viwanja, lakini wenyewe banachuuza watalipa viwanja juu anachuzia tu barabarani fasi yoyote. Njo magumu tuko nayo ya uchuuzi kuhusu mabei. Unakutana wenyewe wanachuuza bei ndogo, si tunakuwa na bei. Sasa unakutana biashara yetu nachelewa juu ya ile hali. Njo magumu ya matatizo tuko nayo juu ya biashara.
Na kwa biashara ya kiato unachokirangua huko Burundi, kama hiki unakirangua ngapi, na ukifika hapa Kongo unakiuzisha ngapi, na unapata faida ya kulipa nyumba, masomo ya watoto na pia na chakula?
Kutokana kisi tunachuuza, tunarangua Burundi. Burundi tunarangua kubei ya iko saa vile kali, lakini tunafika hapa tunafaidika pesa ndogo na tunafaidika kuhusu echange, maana mwaile kushanje tu njo tunafaidikia emo pesa ndogo ndogo. Njo hali ya biashara hiyo.
Katika hali yako ya biashara, huwa kama hali haipo sawa, wateja wanakukuta humu ndani msoko, kwa maana na kutizama huko safi uko katikati ya soko, sijui kama wateja wanawapata vizuri.
Wateja tunawapata, wanakuja kabisa, tunawapata wateja, lakini sasa bei wanatuharibia bei, bei inakuwa tunatia bei kali, lakini wanatushusha bei ndogo sana. Nakutana sasa faida inakuwa ndogo sana kubiashara.
Mswahili anasema kisichokuwa riski huwa akiliki. Leo mama yetu anafanya biashara ya viato akirangulia katika nchi ya Burundi na kuuzisha hapa kwetu Uvira. Kwa hiyo mama, wateja wakikosekana tangu asubuhi, upo humu ndani umechoka, ukirudi nyumbani unafanya namna gani watoto?
Ni kazi yenye tumeshazoea, tuishatumika siku nyingi, tuishazoea hali. Wateja wakikosekana tunarudia nyumbani, tunajua gisi ya kufanya huko nyumbani, tunaangalia mingine mtikasi yenye tutafanya juu watoto wapate chakula. Yaani ni kazi yenye tuishazoea, tushaitumika siku nyingi.
Na hao Warundi wakuwa wanauzisha nao pia wanapata wateja?
Hao Warundi wanachuuza sana, wateja wanakuja kabisa, wote wengi wanaenda kule kwa Warundi juu wanafata bei nafuu yenye kwa Warundi wanachuuza.
Ninakushukuru mpenzi mtazamaji, usisahau subscribe, share, like na comment, ambapo leo ni kipindi chetu cha sokoni, tuko pamoja. Asante.